Sasa leo it's a very special day.
So today
Oh, ni siku nzuri sana.
is a very special day.
Tutakuwa tukizungumzia juu ya Pasaka.
We'll be talking about the Passover.
Ujumbe utakuwa mfupi
The message will be short because today we have Holy Communion.
kwa sababu leo tuna meza ya Bwana. Nataka tu niwakumbushe kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi zako.
I just want to remind you that Jesus came because of our sins.
Hata katika historia inajulikana kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yesu.
Even within the history books, it's written that there was somebody named Jesus.
Uwe umeokoka hujaokoka, ni kweli kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yesu.
Whether you're saved or not saved, it's true that there was somebody named Jesus.
Uwe mtu wa dini ya Kikristo, Muislamu, Mbudha, wote wanajua karibu miaka 2000 iliyopita kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Yesu.
Whether you're a Christian or from another religion, everybody knows there's somebody who came and his name was Jesus.
It's a historical fact. Ni kitu ya historia.
It's a historical fact.
Kwa hivyo sasa tunataka tujue kwamba alikufa.
So we want to know that he died.
Alikufa namna gani?
How did he die?
Alizaliwa namna gani?
How was he born?
Sasa tofauti na watu wengine ambao hawajawahi kuishi duniani,
And what's different about him compared to everybody else who's lived in the earth?
yeye alizaliwa bila dhambi.
He was born without sin.
Sisi tunazaliwa wenye dhambi.
Us, we are born sinners.
Dhambi iko ndani yako,
The sin is within us.
inataka tu nafasi ya kujitokeza.
It just needs a chance to come out.
Lakini Yesu hakuwa na hiyo.
But Jesus was not like that.
Sasa yeye alikuwa Mungu ambaye alichukua umbile la binadamu,
He was God who took on the form of man.
akaja duniani, akahisi vile tunahisi,
He came to the earth. He felt how we felt,
na akakufa,
and he died.
akazikwa, siku ya tatu akafufuka.
He was buried, and on the third day he rose again.
Huyu Yesu alikuja kuchukua dhambi zetu,
This Jesus came to take our sins,
dhambi za zamani,
sins from the past, sins of the present, and the sin for the future.
dhambi za sasa na dhambi zijazo. Amelipa.
He has paid it.
Amesema kama unataka, nimelipa deni yako.
He said, if you want, I've paid your debt.
Nimekupatia open check, nishaweka sahihi.
I've given you an open check. I've already signed it.
Ukiweka jina lako hapo, pelekea Mungu na deni lako limelipwa.
If you write your name on there and give it to God, your debt has been paid.
Kwa hivyo tufungue katika Wakorintho wa pili mlango wa 5.
So let's open in 2 Corinthians chapter 5.
Mada yetu ni kwa niaba yangu.
Our topic is made sin for our sake.
Yaani yeye amekuwa ni kama amechukua mahali petu.
He has become our substitute.
Mkicheza kandanda ama football ya hapa,
If you play soccer or American football,
ukifika mahali ambapo umechoka
if you get to a place where you're tired or you're injured,
ama umeumia, unamwangalia coach wako.
you look at your coach.
Hapa nafikiri wanafanya hivi.
Here, I think they do like this.
I think. Is that what they do at Emory? If you want a substitution, do like this. You play football?
Soccer, yes.
You play soccer? I don't know. No. I think soccer is like this. Na football ya hapa ni hivi nafikiri. Anyway, sijui. Ni hivi. I don't know. Lakini ukifanya hivi, kocha anajua wewe umeshindwa.
If you do like this, the coach knows that you're tired.
Anaangalia kwa watu wake, anasema wewe fulani enda huko.
He looks at the bench and says, so and so, you go.
Anakutoa.
He takes you out.
Sasa nataka ufikirie.
So I want you to think,
Mnacheza na timu ambayo unataka mshinde.
you're playing against a team you really want to win against.
Na ni mnajitahidi.
And you're trying your hardest, but you're being beaten badly.
Lakini mnapigwa vibaya sana. Yaani hamna nguvu.
You guys just don't have strength.
Na unajua wewe ni mmoja wao ambao mnasababisha kushindwa.
And you know that you are one of the reasons that your team is losing.
Umeumia.
You are injured.
Labda umevunjika mguu na huwezi kukimbia.
Maybe you've broken your leg and you can't run.
Kwa hivyo inakubidi utolewe
So it's a must that you need to be removed so somebody else can come into the team.
ili mtu mwingine aingie. Sasa unamwangalia coach.
So you look at the coach.
Ama unaweza kukataa kuangalia coach.
Or you can decide to not look at the coach.
Kikataa kufanyiwa substitution,
And if you refuse to be substituted,
mtapoteza game.
you will lose the game.
Kwa hivyo ni juu yako.
So it's up to you.
Ukimwangalia coach na ufanye hivi,
If you look at the coach and you make the hand motion,
coach analeta mle mtu kibamba, mtu mkubwa, kibonge ya mtu.
coach Coach brings in a big man.
Akitembea hivi watu wanakimbia.
When he walks like this, people run.
Anatembea na mpira na mnashinda.
And he walks with the ball, and you guys win.
Sasa nataka ufikirie.
So I want you to think.
Mimi
Me,
nilijua kwamba nimeumia
I knew that I was injured because of my sin.
kwa sababu ya dhambi zangu. Nikajua jamii yangu ama chochote nitakachogusa kitaharibika,
I knew that my family or anything else that I will touch will be destroyed because I was injured, because of sin.
kwa sababu nilikuwa nimeumia kwa sababu ya dhambi. Nilikuwa najaribu, nijaribu kushinda, lakini sikuwa naweza.
I was trying. I was trying to win, but I was not able to.
Hasira siwezi kuicontrol na vitu vingine vingi.
I can't control my anger and a lot of other things.
Lakini kocha alikuwa amesimama tu anangoja,
But the coach was standing and just waiting.
na substitution alikuwa ashatumwa.
And the substitute was ready, Jesus.
Yesu angoja tu, wewe inua tu mkono kama unataka.
And he's waiting just for me to raise my hand if I want.
Nilipofanya hivi
And when I do the hand motion, I was removed and Jesus came in.
nikatolewa, Yesu akaingia, akapiga shetani,
And he defeated the devil.
timu yetu ikashinda.
And our team won.
Mimi niko kwa hiyo timu.
I'm in that team.
Sasa hapo ndio tupo.
And so that's where we are.
Wakorintho wa pili mlango wa 5.
2 Corinthians chapter 5.
Tutasoma tu mstari wa 21, lakini tutapitia vitu vingine.
We'll just read verse 21, but we'll look at a lot of things.
Tutasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na kwa Kinyarwanda.
We'll read in English, Swahili, and Kinyarwanda.
Kwa hiyo nataka mtu ambaye ana Biblia ya Kinyarwanda nitafutie.
So I want somebody who has a Kinyarwanda Bible to look for it.
Kiswahili kinasema hivi: yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
2 Corinthians chapter 5, verse 21. For our sake he made him to be sin who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God.
Kinyarwanda?
In Kinyarwanda?
You got it? Hakuna mtu na Biblia ya Kinyarwanda leo hapa?
No.
Mama Promise, Mama, okay. Jumapili ijayo nitakuja Biblia yangu ya Kinyarwanda nikiipata na nitasoma.
Next Sunday I'm going to come with a Kinyarwanda Bible and I'm going to read it.
Sasa Yesu ambaye hakuwa mwenye dhambi
So Jesus, who was without sin,
alifanywa dhambi.
was made to be sin.
Dhambi zangu zichukuliwe zikawekwa kwake,
My sins were put on him,
ili yeye ambaye hakuwa mwenye dhambi azibebe,
so him who had no sin would carry them
afe kwa ajili yangu,
and die in my place,
ili mimi mwenye dhambi
so that me who sins, I can be let free.
niwachiliwe huru. Hebu tupitie kidogo.
Let's go through it.
Yesu hakuwa mwenye dhambi.
Jesus was not a sinner.
Na Yesu hakuwa, si kwamba Mungu aliumba Adamu akasema, oh, nimekosea, sasa tutafute mtu akuje amtoe katika dhambi.
And it's not that God created Adam and then realized, oh, he has sinned, let's now get somebody who has never sinned.
Mungu alijua kitambo.
God knew a long time ago.
Kabla hajaumba Adamu, alijua hiki kitu kitafanyika.
Before he even created Adam, he knew that this was going to happen.
Akamchagua Yesu.
And he selected Jesus.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza.
1 Peter chapter 1,
Biblia inasema hivi.
the Bible says,
Nataka ujue kwamba Yesu alichaguliwa hata kabla dunia haijaumbwa.
I want you to know that Jesus was chosen before even the creation of the world.
Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18.
1 Peter chapter 1 verse 18.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibiavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoa katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu.
1 Peter chapter 1 from verse 18, knowing that you are ransomed from the futile ways inherited from your forefathers, Not with perishable things such as silver or gold, but with the precious blood of Christ, like that of a lamb, without blemish or spot. He was foreknown before the foundation of the world, but was made manifest in the last time for the sake of you.
Alijulikana kabla ya kuumbwa kwa dunia.
He was foreknown before the foundation of the world.
Mungu alikuwa anajua tayari.
God already knew.
Alijua wewe utafanya dhambi, alijua mimi nitafanya dhambi.
He knew you would sin, and he knew I would sin.
Akasema nitawapatia njia ya kutoka.
And he said, I will give you a way out.
Kwa hivyo Yesu anapotangaziwa kwamba atazaliwa,
So when it's announced that Jesus will be born,
malaika Gabriel anasema kwamba kile kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu.
the angel Gabriel said, that which will be born will be holy.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 35.
Luke chapter 1, verse 35, the Bible says,
Biblia inasema hivi. Luka mlango wa kwanza mstari wa 35.
Luke 1:35,
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu ataijulia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Luke chapter 1, verse 35, and the angel answered her, the Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore, the child to be born will be called holy, the Son of God.
Itakuwa mtakatifu kuanzia mwanzo.
He will be holy from the beginning.
Kwa hivyo Yesu hana dhambi.
So Jesus does not have sin.
Yesu hakufanya dhambi alipokuwa akiishi hapa.
Jesus did not sin when he was living here.
Hakufikiria wazo mbaya,
He didn't have any bad thoughts.
hakuwa na hasira, hakuwa na uovu.
He was not angry. He was not sinful.
Alikuwa kabisa salama na mtakatifu.
He was good and righteous.
Hebu tusome katika Petro wa kwanza mlango wa pili
Let's read in 1 Peter chapter 2.
2. Biblia inasema Yesu hakuwahi kufanya dhambi.
The Bible says Jesus never sinned.
Petro wa kwanza mlango wa pili
1 Peter chapter 2,
mstari wa 22.
verse 22.
Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake.
1 Peter chapter 2, verse 22, he committed no sin, neither was deceit found in his mouth.
Alikuwa mtakatifu.
He was holy.
Hata alipopelekwa msalabani,
Even when he was taken to the cross,
alipelekwa mahakamani,
he was taken to the judgment seat.
akaanza kufanyiwa uchunguzi.
And he started being cross-examined.
Alipomaliza Pilato kufanya mambo yake,
When Pilate was finished with his things, this is what he said.
alisema hivi. Luka 23.
Luke chapter 23.
Kumbuka hawa ni adui zake.
Remember, these are his enemies.
They are trying, wanajaribu kufuata nafasi ya kumfunga.
They are trying to find a reason to arrest him.
Hawampendi.
They don't like him.
Sasa baada ya kumfanyia uchunguzi,
So after examining him, he says this.
anasema hivi. Luka 23:4.
Luke chapter 23, verse 4.
Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
Luke 23:4. Then Pilate said to the chief priests and the crowds, I find no guilt in this man.
Wamemtazama, wamemchunguza,
They have looked, they have cross-examined him,
haoni jambo lolote mbovu.
and they don't see any guilt in him.
Alipopelekwa katika kusulubiwa,
When he was taken to be crucified,
kulikuwa na wevi wawili, mmoja huku na mwingine huku.
there were two thieves, one on this side and one on the other side.
Mmoja wao akamkashifu,
One of them despised him.
mwingine akasema huyu mtu hajafanya kosa lolote.
The other one said, this person has not done any wrong.
Hata Yuda aliyemsaliti
Even Judas, who betrayed him,
alisema nimemsaliti mtu ambaye hajafanya makosa.
said, I betrayed an innocent man.
Kwa hivyo Yesu hakuwa na kosa lolote.
So Jesus had no sin.
Sasa kwa nini alikufa?
So why did he die?
Kwa sababu ya dhambi zangu.
Because of my sin.
Sasa Mungu alifanya hivi.
So this is what God did.
Alimchukua mwanawe
He took his son, who was clean, with no sin,
ambaye alikuwa msafi bila dhambi yoyote, akachukua dhambi zetu akamwagilia.
and then he took our sin and poured it on him.
Sasa Yesu ambaye hajawahi kufikiria jambo mbaya,
So Jesus, who has never had a dirty thought,
sasa anawekelewa zile dhambi sasa.
now all those sins are put on him.
Sasa Yesu alikuwa anajua mambo haya yanakuja,
And Jesus knew all these things were going to come.
na alikuwa anasikia uchungu sana atakaposikia zile dhambi.
And he was feeling a lot of pain, knowing that that sin was going to be put on him.
Akaenda Getsemane kuomba.
So he went to Gethsemane to pray.
Akaomba, akasema, Mungu wangu, ikiwezekana
He prayed and said, My God, if it's possible,
hii dhambi isikuje kwangu.
let this cup pass from me.
Lakini Mungu akamwambia hapana,
But God told him, no, it's a must.
lazima. Akaomba mara tatu,
He prayed 3 times,
Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, the Son of God.
Mungu akamwambia hapana.
And God said no.
Hakuwa ana wasiwasi kwa sababu ya kupigwa
He was not worried about being beaten or to be nailed.
ama kuwekewa misumari. Hapana, ni ule uchungu kwamba atawekewa dhambi ambayo hakufanya.
No. It's the pain that the sin was going to be put on him that he never did.
Wacha niwapatie mfano.
Let me give you an example.
Tuseme mimi mtu anionee hapa,
Let's say somebody is unfair to me here,
aanze tu kusema maneno huko nje,
and he just starts saying a lot of things out there,
aseme dhambi mbaya kabisa ambayo sijawahi fanya.
and they say really bad sins that I've never done.
Wacha tuseme anasema kwamba nilimnajisi mtoto mdogo.
Let's say they said that he raped a small child.
Uchungu wangu hautakuwa kwamba nimefungwa.
But the pain will not be that I have been taken to prison.
Uchungu utakuwa kwamba nimeambiwa nimefanya kosa ambalo sijawahi kufanya.
The pain will be in me knowing that they've said I've done a sin that I never did.
Ati nilifanya nini?
Ati, what did I do?
Kuwekwa katika jela haitaniumiza.
If they put me in jail, that's not going to pain me.
Lakini kwamba mtu amesema nilifanya hivi,
But the fact that somebody said I did that, that's what will be the most painful.
hiyo ndio itakuwa uchungu zaidi. Hasa Yesu kupigwa na kuweka msalabani hakukuwa kunaumiza.
So Jesus, to be crucified was not where the pain was.
Ilikuwa katika kuambiwa kwamba umebeba dhambi za ulimwengu.
If the pain was with him knowing he's carrying the sins of the world.
Sasa kuanzia saa 6 mpaka saa 9
So from 12 to 3,
ilikuwa ni wakati mbaya sana.
it was a very dark time.
Mungu akazima mataa yote.
God turned off all the lights.
Biblia inasema kwamba ulimwengu wote kuwa giza
The Bible says that the entire world was in darkness
kwa sababu mtoto wake alikuwa katika msalaba.
because his son was on the cross, dirty,
Mchafu, anaonekana mchafu,
looking very dirty.
amebeba dhambi zote,
He's carrying all the sins, the sins of murderers, the sins of stealing, everything.
dhambi za mauaji, dhambi za wizi, kila kitu. Na kwa sababu Mungu hapendi dhambi,
And because God does not like sin, he couldn't look at his son.
hangemwangalia mtoto wake. Hata Yesu akasema, Eloi, Eloi lama sabachthani,
Even Jesus said, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha?
My God, my God, why have you forsaken me?
Kwa sababu Mungu hakutaka kumwangalia.
Because God did not want to look on him.
Kuanzia saa 6
From noon until 3.
mpaka saa 9 Biblia inasema kwamba hakukuwa na taa duniani,
The Bible says there was no light in the entire world.
kulikuwa giza kabisa.
There was just darkness.
Saa 9 mchana Yesu akafa.
3 p.m., Jesus died.
Maneno yake ya mwisho yalikuwa haya:
And his last words were this: It is finished.
imekwisha, nimemaliza, nimelipa.
I'm done. I've paid.
Mungu akawasha mataa tena.
And then God put on the lights.
Akafa, akazikwa.
He died. He was buried.
Siku ya Jumapili
And then on Sunday, he was raised.
akafufuka. Wacha niwapatie mfano.
Let me give you an example.
Sasa tuseme, nataka nitumie hii.
I want to use this.
Sasa huyu ni Yesu, hana uchafu wowote,
This is Jesus. He doesn't have any dirt, any sin.
msafi kabisa.
He's very clean.
Lakini wakati unapofika
But when the time comes,
Mungu anachukua dhambi zote za ulimwengu.
God takes all the sins of the world,
Wizi,
stealing, killing, or rape,
mauaji, kunajisi na vyote ambavyo ni vichafu
and everything that is dirty,
anamwagilia.
and he pours it in him.
Hebu tusome kabla sijamwaga.
Let's read before I pour.
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili
Let's look in 2 Corinthians,
ambapo tulisoma leo,
which we read earlier.
mlango wa 5
2 Corinthians chapter 5,
mstari wa 21.
verse 21.
Yeye asiyejua dhambi
He who knew no sin,
alifanywa kuwa dhambi,
he was made sin.
alifanywa kuwa dhambi.
He was made sin, our sin, your sin.
Dhambi zangu, dhambi zako zilimwagiliwa yeye,
They were poured on him.
akawa mchafu.
And he became very dirty.
Ndio huyu
This is him.
amebeba dhambi zako,
He's carrying your sins.
amebeba dhambi zangu.
He's carrying my sins.
Baba hataki kumwangalia,
The Father does not want to look on him.
sema hapana, maliza hiyo kwanza.
He said no. Finish that first.
Mpaka mtoto anajua kwamba baba ameniacha.
Until the Son knows the Father has left and asks, why have you forsaken me?
Sema, mbona umeniacha? Hasa dhambi zangu ambazo Mungu alijua nitafanya
So my sins that God knew I will do have been paid for.
zimelipwa. Najua ni vigumu kuelewa, lakini dhambi ambazo nitafanya kesho
I know it's hard to understand, but the sins that I will commit tomorrow are in there.
ziko hapa, shalipwa.
They have already been paid for.
Unajua Yesu alikufa kabla mimi sijazaliwa,
You know, Jesus died before I was born.
na alikufia dhambi zangu,
And he died for my sins,
dhambi zitakazokuja.
the sins that will come in the future.
Kwa hivyo Mungu anajua nitakufa siku gani, kesho nitafanya nini, na amejua nitakachofanya.
So God knows which day I will die and what I'll do tomorrow. And he knows the things I will do.
Sema nimelipa.
And he said, I have paid for them.
Nataka tu ukubali.
I just want you to accept.
Ukikubali nitakusamehe.
If you accept, I will forgive you.
Mtoto wangu amelipa.
My son has paid for them.
Yaani ni kama kusema hivi,
It's like saying
pesa zimewekwa in a trust fund kwako wewe.
the money has been put in a trust fund for you.
Wanajua unahitaji pesa ngapi mpaka wakati utakufa.
They know how much money you need to survive until you die.
Wanajua utahitaji nini, utanunua nini na kila kitu wanajua.
They know what you will need and what you will buy. They know everything.
Zimewekwa.
They have been put there.
Wewe una checkbook.
You have a checkbook.
Ukihitaji unaandika, una cash, unapewa.
If you need something, you write, and then you cash it, and you're given.
Msamaha umewekwa katika trust fund.
The forgiveness has been put in a trust fund.
Napokosa nasema nisamehe, ananisamehe.
When I sin, I say, please forgive me, and he forgives me.
Sasa dhambi zetu ziliwekwa kwa Kristo.
So our sins were put on Christ.
Ukiishi katika dhambi,
If you live in sin,
hayo ni maamuzi yako.
that's your decision.
Kama pesa ziko kwa trust fund
If the money is in the trust fund
na uishi na njaa,
and you live hungry, that's your problem.
hiyo ni shauri yako. Pesa ziko, kitaka enda uchukue.
The money is there. If you want, you can go get it.
Ukiishi katika dhambi
If you live in sin
na unateseka katika dhambi,
and you are suffering in sin, it's not because God doesn't love you.
si kwamba Mungu hakupendi, ni kwamba wewe hutaki mwelekeo wa Mungu.
It's because you do not want the way of God.
Sasa tutamalizia kusema hivi.
So I want us to close by saying this.
Baada ya kusamehewa,
After being forgiven, we are made free.
tumewekwa huru. Imani yangu ya kwenda mbinguni si kwamba ninafanya vizuri,
My faith of going to heaven is not based off of me doing good things.
ni kwa sababu dhambi zangu zimelipwa.
It's because my sins have been paid for.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha barua ya Yohana mlango wa kwanza.
The Bible says this in 1 John chapter 1.
Tusoma mlango wa kwanza
I'll read chapter 1.
Nitaanza mstari wa 7.
I'll begin in verse 7.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wa Mungu yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondoa dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
1 John chapter 1 from verse 7. But if we walk in the light as he is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus his Son cleanses us from all sin. If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If we say we have not sinned, we make him a liar and his word is not in us.
Yesu
Jesus has paid.
amelipa. Anajua wakati mwingine sijiwezi.
He knows that sometimes I am not able.
Najaribu, lakini saa zingine siwezi.
I try, but sometimes I am not able.
Na ninapojikwaza na kuanguka,
And as I stumble and fall, he says, I have paid it.
anasema nimelipa. Simama.
Stand up.
Akisema nisamehe,
If I say, please forgive me, he says, I have forgiven you.
anasema nimekusamehe. Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Leo anakupenda.
Today he loves you.
Leo amelipa.
Today he has paid.
Usipoenda mbinguni, si kwamba Mungu hakukupenda,
If you don't go to heaven, it's not because God didn't love you.
ni kwamba hukutaka.
It's because you didn't want to.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Kwa hivyo ndio sababu Pasaka ni muhimu sana kwetu,
And that's why the Passover is very important to us,
kwa sababu dhambi zetu zililipwa.
because our sins have been paid for.
Uwe umeokoka saa hii, hujaokoka, dhambi zako zimelipwa.
Whether you are saved right now or you're not saved, your sins have been paid.
Tofauti ni hii.
The difference is this.
Kuna wale wamekubali
There are those who have accepted, and there are those who have rejected.
na kuna wale wamekataa. Wale ambao wamekubali wamesamehewa.
Those who have accepted have been forgiven.
Wale ambao wamekataa bado dhambi zao zipo.
Those who have rejected, they still have their sins.
Pesa zao bado ziko kwa trust fund,
Their money is still in the trust fund, but they live as if they are poor.
lakini wanaishi kama maskini. Na wale ambao wamekubali
But those who have accepted,
wanaishi kama watoto wa mfalme,
they are living like the children of the king,
kwa sababu wanatumia hizo pesa ambazo ziko kwa trust fund,
because they are using the money that's within the trust fund,
pesa za msamaha.
the money of forgiveness.
Ye, umetoa leo?
Have you withdrawn today?
Tunapoimba
As we sing,
ni wakati wako kufikiria mahali ulipo
it's your time to think, where are you?
na kumjia Kristo.
And to come to Christ.
Alafu tutachukua meza ya Bwana,
And then we'll take Holy Communion, and then we'll be done.
alafu tutamaliza.